Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Joto la uchaguzi mkuu likiwa linaendelea kupanda, wagombea wa nafasi mbalimbali wameendelea kujitokeza kuchukua fomu kupitia chama cha ADC. Mwanachama wa chama hicho Queen Sendiga amekuwa mwanachama wa pili kujitokeza kuomba ridhaa ya kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba.
Basi siku ya leo mmeona wote nimekabidhiwa fomu hapa. Ndugu wa Tanzania wenzangu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa katiba yetu ya nchi ya mwaka 1977 ndiye amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama wa nchi yetu, lakini pia ndio mwenye dhamana ya kulinda amani ya nchi pamoja na tunu mbalimbali za taifa na yale yote. Yeye ndio mwenye jukumu kubwa la kuhakikisha kila Mtanzania anafurahia matunda mema ya uhuru na mshikamano ambayo muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Mzee Abedi Amani Karume walituachia, ikiwemo pamoja na kuhakikisha kila Mtanzania anapata kwa haki yake kabisa kikamilifu fursa sawa pamoja na mgawanyiko sawa wa rasilimali za nchi yetu katika kujipatia maendeleo na kujenga taifa hili. Hivyo hii sio kazi rahisi kabisa, wala sio kazi ya kubahatisha. Haya ni majukumu mazito ambayo yanahitaji mtu imara, mwenye uelewa mkubwa, mwenye ujasiri, mwenye uthubutu na mwenye misimamo imara ambayo haiwezi kutetereka. Zaidi, kazi hii inahitaji mtu mwenye uwezo mkubwa wa kuwaleta Watanzania pamoja, kuwaunganisha bila kujali tofauti zao za kidini, imani, kabila wala rangi. Lakini pia katika kusimamia na kupigania maslahi mapana nchi hii. Hivyo basi, baada ya kujitafakari kwa umakini na kushauriana na watu mbalimbali wenye hekima, wenye maono makubwa zaidi, nimeamua kujitokeza hadharani na kuomba ridhaa ya kugombea nafasi hii ya juu kabisa ya uongozi katika nchi yetu, nikiamini kabisa kuwa sifa hizi ninazo na uwezo wangu wa hali ya juu katika kutekeleza majukumu ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uweledi na manufaa ya Watanzania wote. Ndugu wa Tanzania wenzangu, ni ukweli usiopingika kuwa serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Magufuli anayemaliza muda wake katika kipindi hiki cha miaka 5 imefanya mambo mengi mazuri. Hilo swala liko wazi katika nyanja mbalimbali tofauti, lakini haijafanya vya kutosha, na hiyo ndio sababu kubwa iliyopelekea siku ya leo nikawa hapa mbele yenu pamoja na nyinyi ili tuweze kuchambua yale ambayo hayajafanyiwa kazi na ambayo ni ya muhimu zaidi kwa Mtanzania ili tuweze kuyatekeleza kupitia sera na ilani nzuri kabisa ya uchaguzi ya mwaka 2020 ya chama cha Alliance for Democratic Change. Bado katika nchi yetu kuna uhaba mkubwa sana wa vituo vya afya, uhaba wa wataalamu ikiwemo madaktari, manesi, walimu. Miundombinu ya elimu bado ni mibovu sana, hasa katika maeneo ya pembezoni mwa nchi yetu.
Subscribe Mwananchi Digital.